Wale watakao niamini, kazi nazozifanya nao watafanya, naam na kubwa kuliko hizo watafanya, kwa kuwa Yesu alikuwepo, yupo, atazidi kuwepo. Kwenye dini alikuwepo akafa, kwa akabaki historia. Kwa Wakristo yuko hai. Mwambie mwenzako yuko hai, yuko hai, yuko hai.
Amina. Yuko hai. Yuko hai. Yuko hai.
Sema shuka mtume, Yesu akuone, Yesu jidhihirishe.
Shuka mtume. Yesu akuone. Yesu jidhihirishe.
Nilete mtoto nisilete? Yesu oye!
Oye!
Nampenda Yesu. Kurusha, nikwambie, mimi sikurusha mshahara kufanya biashara. Na kwani Yesu atalipa wapi? Hivi mama anachekesha. Wanatafuta kucheka tena. So kwenye sisi. Ndio. Nenda kwenye kitu kuna mtoto kuna kodi, kuna hapo kuna ndoka. Kwa sababu neno lenye mamlaka na nguvu. Kitenge kile unasema akatengeneza. Kwa hiyo miujiza anajipandikiza kwa wewe pandikiza huko. Kuna mazingira wako una miujiza. Mazingira yako unaweza kufanya muujiza ambao unaweza kufungua kutoka damu na kuponya kwa huyo ni Yesu tu.
Amina.
Mimi shangaa wimbo Yerusalemu waimbe kimya, upendo waimbe kimya, Monica huyo ndio aliyefunga amefungaje? Mtu mwenyewe ni Mjita. Wajita oye!
Oye!
Wajita oye!
Oye!
In Chama. In the name of Jesus. Mtoto geuka. Nashusha. Nashusha. Nachana njia. Hebu nachana njia.
Angalia kwenye skrini yako.
Nachana njia. Nachana njia. Nachana njia. Nachana njia. Nachana njia. Nachana njia. Nachana.
Tazama kwenye skrini yako. Njia inachanwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kupitia kwa mtume wa Mungu aliye hai, Daktari Wilbard Mpapi.
Wewe Yesu usiondoke. Huyo mame. Anajua, unajua Yesu alafu wachukua wamekimbia. Mzee tukubali. Ama ni wabishi ama si msomi hawa. Ni wasikubali. Haya mambo wanatengeneza akae ili aone. Aone kama unajua kanisa kwa madaktari, ina sio nani kanisa liko. Wabishi wasomi hawa. Mpaka lazima wakubali kwamba Yesu yuko hai. Lazima. Watu wakubali kwamba Yesu yuko hai, hawakubali kwa maneno, ni kwa matendo.
Amina.
Wewe mambo yanahangaika. Alafu sasa nichekeshe. Niwachekeshe niwachekeshe.
Utuchekeshe.
Mathayo 16, 18, 19. Anasema tazama wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nimelijenga kanisa langu, ambalo milango ya kuzimu haitalishinda, na lolote utakalofunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Naweza kuzima, naweza nikazima tena switch ta uchungu ukapotea. Kwa sababu ni neno. Nimewapa ufunguo wa wapi? Wa mbinguni na duniani. So ile story. Lazima tuone. Kila kitafunga duniani na mbinguni
Itafungwa.
kitafunguliwa hapa na kule kitafungwa. Ndio Injili. Mathayo 16, 18, 19. Usiwe na neno kutafuta hela, katika kumuona nani, korokoro hii ni biashara. Uwe na neno kuishi. Na neno lizae matunda.
Amina.
Haya. Yerusalemu tena kucheza eh? Haya, uchungu ondoka kwanza. Toka. Asante Yesu. Amka. Uchungu.
Mshangilie Mungu aliye hai. Tazama neno la mtu wa Mungu ni neno la Mungu. Uchungu kauka, nyanyuka.
Tuendelee na kula chakula. Nitafungua kama ni kuifungua baadaye hiyo. Amka, uchungu umeshauchukua. Uchungu toka. Roho wa Mungu naomba utoe mkono. Asante Yesu. Simama. Ili ukienda dukani usitake wewe. Haya. Njoo. Sifa na utukufu wa Mungu aliye hai.
Mpe Mungu sifa na utukufu. Shangilie Mungu aliye hai.
Ila mimba na hiyo nimeshuka jumla. Iko hapa. Iko hapa. Hata kama nimefunga, anything can happen anytime. Naomba kuna manesi wa Bugando, kuna madaktari, profesa ni yani wa kwenu huko Bugando akae